Tena ya mkutano huko ndani. Sio sana barabarani. Nadhani tuendelee wakati wengine wanakuja. Cha kwanza niwape pole na hongera sana kwa namna zote ambazo mko tayari kuheshimika ama kuaibika ama kufa pamoja nami. Leo pengine gunia halipo kwa sababu sasa sheria inasomwa kwa namna yoyote. Nasema hairuhusiwi kuvaa gunia, lakini nasema hii kitabu cha Biblia tunachowapa kwacho kimeshaandika mtu kuvaa gunia, lakini pia naamini mavazi yanayokataliwa ni yale yasiyo na staha, sio yana ubora kiasi gani, isipokuwa kwa kuwa tunafahamu kinachoendelea, tunafahamu hali ilivyo, tunaamini kila kitu kwetu chaweza kutajwa kuwa ni hatia ama ni kosa, na tuko tayari kwa hayo, kwa sababu si serikali ya kwanza kugombana na watu wa Mungu, kugombana na wahubiri na kutaka kuwatesa, kuwasumbua, kuhangaisha wahubiri. Leo tumeshindwa kuendelea na kesi kwa sababu pia tumeona kuendelea na kesi ndani, wakati watu wengi mnakuja kusikiliza na kuona kesi, wakati mwingine ni kutoonyesha sasa maana ya wewe kuja kwako. Ni vema uje, kwa sababu haya ninayopitia mimi ni fundisho la wewe kuja utakapokuwa unayapitia, walau uwe na uzoefu wa mambo kama haya. Kwa leo tumetoa ombi maalum la kwamba pana hii kesi imesikilizwa yatosha kwenye chemba, sasa iende public ili kondoo wajifunze anachopitia mchungaji.
Asante.
Usipige sana makofi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ameshindwa kuendelea, na kwamba tutaendelea na kesi hii siku ya Ijumaa. Leo sizungumzi mengi sana hapa. Jambo moja ninaloongea, ukikosea chutama. Yaani ukikosea usionyeshe ubabe. Ukikosea, ukijua umekosea, usijaribu kujificha kwenye ubabe kwamba nitatumia ubabe nisionekane nimekosea. Ukikosea chutama. Hata kama mwanzoni ulijiona na haki ukagundua umekosea, chutama. Mimi ninachojua mpaka hapa, sehemu kubwa ya watu wamejua Mungu yupo kazini kwa jambo hili. Na ikiwa itaonekana kwamba huyo Mungu na tumuone, basi nasema huyu Mungu aliyefunua hili lingine moja, huyu Mungu aliyelifanya hili lingine moja, basi tunaenda kumuomba tena. Huyo Mungu tutaendelea kumuomba tena. Sababu hata Farao alipoona pigo la kwanza alipoambiwa Mungu ametuma, akasema Mungu simjui. Alipoona pigo la kwanza Akasema hii na waganga wangu wanaweza kufanya. Alipopigwa pigo lingine akasema hata hivyo si kiasi hicho, sasa ndo ni waruhusu. Lakini ulifika wakati Farao alisema anatubu kwako Musa na anatubu kwa Mungu wako. Na wajulisha wote, umefika wakati Tanzania, umefika wakati Afrika, umefika wakati duniani Mungu anaenda kujionyesha wazi wazi, ataenda kuonekana wazi wazi. Na kuna watu watatafuta kutubu wakati wameharibikiwa sana, watatafuta kutubu wakati wameharibikiwa sana. Na nionye kila anayesimama mbele ya jambo hili awe na uhakika amesimama kwenye haki. Lakini kama amesimama kwenye uonevu, amesimama kwenye kibarua na anajua kabisa si jambo jema. Natoa tahadhari kwa sababu God is in control. Mungu ameingia kwenye